Dunia ni tambara bovu, wahenga wa zamani walisema. Kuna binadamu na kuna binamu zetu. Mtazamaji, hapa ni mkoa wa Ruvuma, manispaa ya Songea. Hapa kuna usemi usemao, maombi ya mwanadamu yanatofautiana. Wapo wanaotamani kuwa na wazazi wote wawili, pia wapo wazazi wanaotamani kuwa na watoto, hali ambayo ni tofauti na familia ya Mwanaiba Omary Kaukuya mwenye umri wa miaka 90 ambaye amejikuta akiingia kwenye mgogoro mkubwa na watoto wake wa kuwazaa, huku machozi yakimwagika chini ya ardhi.
Naam, ni mtaa wa Mloweka hapa ni katikati ya manispaa ya Songea, ambapo kwa siku ya leo nilifika kwa ajili ya kuzungumza na familia hii ambayo kwa muda mrefu inaonekana kuwa na mgogoro wa king'ang'aniana nyumba ambayo inaonekana nyuma yangu, lakini kama maelezo yao yanavyojieleza ni kwamba hili ni eneo ambalo mpaka sasa hivi lina sitofahamu kubwa kutokana na kwamba tayari baraza la ardhi limetoa maamuzi kwamba bibi ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 90 hivi anatakiwa kuondoka katika eneo hili, licha ya kwamba yeye anadai kwamba ni eneo ambalo alinunua baada ya kuuza nyumba ya mume wake. Kwa hivyo nimefika hapa kusikiliza pande zote mbili ili kusudi tuweze kujua.
Mimi alipokufa bwanangu, mtoto wangu yule Amina akauza nyumba ile, tafute mama pa kukaa, ndio kuja kununua nyumba hii 500,000. Sasa mwenzangu mimi nikamwambia, akasema kwamba mwambie bwana ndogo kae naye apumzike kupanga. Mimi siku yake iliyopatikana nyumba nikamwambia bwana we upumzike kupanga, ukae humu humu, utakapopata bwana hapo utakuwa natoka.
Mwanamke huyu akiwa anaendelea kububujikwa na machozi anadai eneo hili ambapo ndipo ilipo nyumba yake. Anasema nyumba hiyo alinunua kwa Hamisi Asumani Songoro akiwatumia madarali ambayo amewataja kwa jina la Mkali mwaka 2009 mwezi wa 3 tarehe 8.
Aliyekuja kwangu huyo hapa Mwanaiba Omary, sio Zainabu. Na aliyotoa hela kulipa hii nyumba alifungua huyu bibi hela hiyo. Alifunga mafundo mawili, moja huku moja huku. Zainabu alikuwa ushahidi wa mama huyu, mimi nilikuwa mshahidi wa mzee yule Hamisi Songoro. Akumuuzia nyumba Zainabu hiyo. Hiyo nyumba alimuuzia huyu hapa Mwanaiba Omary.
Mtazamaji, kwa sasa ni ngumu kutumia maneno mengine zaidi ya kusema hii ni vita ya mama na mtoto, ambapo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2019 ofisi ya serikali ya mtaa wa Mloweka kata ya Lisaboni manispaa ya Songea iliandika barua ya kumtaka mtoto wa bibi huyo kuondoka kwenye nyumba hiyo. Maamuzi ya ofisi ya serikali ya mtaa huo hayakukubalika na mtoto wa bibi huyo anayefahamika kwa jina la Zainabu Kaikuya akikataa kuwa nyumba hiyo ni ya kwake. Ndipo alilazimika kukata rufaa hadi baraza la ardhi Songea lililoamuru nyumba hiyo ni ya mtoto wa bibi huyo na sio bibi. Na bibi naye akapewa siku 45 za kuondoka kwenye nyumba hiyo. Hii wanasema ni piga ni kupige. Lakini sasa bibi anasema iwe jua iwe mvua, hapa hatoki mtu.
Mwenye nyumba na mke wake. Dalali wetu sisi mmoja. Ni tena dani aliyomwambia auze nyumba hii mmoja. Mwenyekiti yupo, alikuwepo mwenye nyumba hii, ye nyumba hii. Mimi nataka nyumba yangu naitaka. Naomba Mama Samia anisaidie, sitaki kutoka mimi nyumba yangu.
Nitafia humu. Afadhali atoke yeye aniachie nyumba yangu. Tutakwenda wapi? Jamani, nyumba yangu naitaka. Mama Shafia, unisikilize mimi.
Pole bibi.
Kunihangaisha mtoto kutoka tumboni mwangu, kunihangaisha mimi, kusema mimi si mama yako, si mama yake yeye. Mama yangu alikufa zamani.
Sasa bibi,
Leo mimi napata tabu, bwanangu wala mtoto wako unamwona mambo anayonifanya mama, mama, watoto wote kunitukana mimi kila wakati, kila mtoto ananiona mimi kama mjinga ya? Jamani, mwogope Mungu, mwogope Mungu, mwogope Mungu. Nyumba ya kwangu, hata muusingizi hata wapi, mi nyumba ya kwangu, yeye atoke, mi sitaki.
Baba alichokifanya kabla haijakolea homa, alienda kwa mwenyekiti kwenye ofisi ya chama, akaandika barua yake, akamkabidhi mke wake kwamba asinyanyaswe na mali yake kwa mtu yoyote kumnyanyasa huyu, ashukuliwe hatua za kisheria na halali kwenye nyumba hii na mali zote ni Mwanaiba Omary ambaye ni mke wangu, na hiyo karatasi ipo. Baadaye ile nyumba ikawa baba amefariki, nyumba ikaisha yote kubomoka, huyu mama pakukaa palikuwa hamna. Nikamwomba binti mmoja anaitwa Binaya Nzuri, kwa kweli amekaa naye miaka 3 huyu mama. Baadaye mimi nikachukua jukumu tukishirikiana na mzee ule kuuza lile gofu, na yeye ndo alionitafutia wateja kutoka vijana wa Peramio. Kuuza lile gofu niliuza kwa 520,000, na mimi ndio niliyouza na hati yangu nayo na jina langu lipo mule. Ile hela tukaenda kuiweka ng'ambo Ruvuma kwa Mkwepu, mtoto wa Salumu Mkwepu. Tukachukuana kwanza na Mkwepu, tukatafuta sisi nyumba hapa mpaka Mtoni Madizini kule hatukupata nyumba, tulikuwa watatu. Tukakuta nyumba moja imeezekwa upande nyasi, upande bati. Mkwepu alisema hii bibi nyumba haimfai kwa sababu saizi hana uwezo wa kung'oa nyasi. Tutafute nyumba iliyokuwa kamili. Mimi wakati huo nilikuwa nimeolewa Litapwasi. Baadaye hela ikabaki kule kule kwa Mkwepu. Sasa hapa nyuma mimi wakati nimeondoka nimeenda kwa mume wangu ndo akapata nyumba, na mimi nikiamini kwamba mdogo wangu watasaidiana na mama kuitafuta nyumba mpaka wakaipata. Si ndugu yangu. Baadaye walipopata nyumba, mama mimi akanitumia ujumbe kwamba nyumba imepatikana, nikaja hapa nikaiona. Akanionyesha hati yake, nikasoma, kweli wana mashahidi wapo 7. Mashahidi wa mnunuzi wapo 3, mashahidi wa muuzaji wapo 3 na balozi wa 7 ambaye Twa Kapungu. Na wote majina yao ninawajua kutumia kwenye haki pamoja. Wakati wanauziana mimi sikuwepo, lakini ile hati inajieleza. Na hii nyumba wamenunua kwa Mzamisi Asumani Songolo, ndo aliyeuza nyumba hii. Sasa cha kushangaza, mimi nimeachika na mume wangu, nikawa nimerudi niende nyumbani. Kufika hapa, ile kufika mimi ndio ilikuwa kosa, kwa sababu huyu mama nimemkuta mimi anajihudumia mwenyewe, kujipikia mwenyewe, asipokuwa nacho basi analala na njaa. Na majirani ambayo waliokuwa wanamsaidia wapo hapa hapa. Hapa tulipokaa wapo. Mpaka mama mlokole wote walikuwa wanamsaidia kumpa sabuni, kiberiti, ana unga, mboga hizi wanamnunulia, anakula. Huyu alikuwa anapika mwenyewe na mtoto wake anapika peke yake. Nimewakuta hapa wajibishani. Nilipofika mimi ilibidi mimi nimhudumie mama yangu. Namfulia, namuogesha, namwangalia kwenye homa. Katikati hapa alitenguka, mimi nimehangaika huyu mama kumnyanyua peke yangu. Mwenzangu akiniangalia mimi nafua nguo za mama ambayo alizoziharibia, anacheka na kutema mata. Lakini mimi mama huyu nimemuuguza, nimehangaika kwa waganga mpaka kwa walokole nimefika, wamekuja kumuombea hapa. Mungu akanisaidia, akawa anatembelea mti kama mnavyomuona anapotembelea hivi.
Na hapa nakutana na mzee Hamis Songoro Hasumani, muuzaji wa nyumba hiyo ambayo kwa sasa imeingia kwenye mgogoro wa kifamilia. Mzee huyo ana changamoto ya kuona.
Lakini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa ya Firauni yaja. Mzee Hamis Asumani alifanyikiwa kunitambua na kuniona, japo anadai kuwa aliyewauzia nyumba hiyo hajawahi kuwaona kwa macho.
Mimi naona ni wewe tu, lakini sura sijui vizuri, sauti tu. Huyu nani mawazo lakini sura sijui, kwa sababu Zainabu hasikii vizuri, lakini anaona. Mimi sioni vizuri sana, lakini nasikia. Yaani kitu kamili kiko tayari.
Mzee Asumani Hamis Songolo anaanza kwa kunieleza mmiliki halali wa nyumba hiyo inayogombaniwa, huku akipinga vikali juu ya dalali anayefahamika kwa jina ya Mkali kuwa sio sehemu ya mashahidi wake, licha ya kuwa dalali huyo alidai kuwa yeye ndiye aliyekuwa ameitwa na mzee Hamis Asumani kwa ajili ya kumtafutia wateja.
Yote wale waongo bado mahakamani pia nimemkata, hawakuwemo wote, kuambia bibi yule nani huyu Amina sijui Mkali, mpaka mahakamani alisema ushahidi hamna, haikuwemo, hawakuwemo, na sikutafuta wakala, nilimwambia
Uliuza mwenyewe
peke yake mwenyekiti na mashahidi wawili na mimi na mnunuaji.
kwa Mkali umtambui?
Wala mama wewe simtambui, wala Amina simtambui, mpaka nife. Mimi siwezi nikachuma dhambi. Ndiyo muuzia Zainabu Mohamed Karkui. Ile karibu wenyewe huko ndio wenyewe mama yake na huyu aliyeachika huko sijui ndio wenyewe wanayejua sakata la mpaka wakapelekana huko. Mimi kipenzi cha Mungu sitaki dhuluma, wala ujinga sitaki.
Mimi nafahamu tu, mimi nilikuwa shahidi wa Mzee Hamisi Asumani Sogola, ndo mwenye aliyeuza. Iliuzwa tarehe 3 2008. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama shahidi wa muuzaji. Ndio.
Mlikuwa wangapi mashahidi?
Tulikuwa watu watano. Mmoja mwenye nyumba, mimi Hilda Luilo, Agustino Mbena na mwenyekiti Mzee Mwagama.
Yuko hai?
Mzee nani Agustino amefariki.
Aliyenunua hiyo nyumba alikuwa ni nani?
Alinunua Zainabu Mohamed Kalkuya.
Lakini taarifa zilizopo ni kwamba ile nyumba ilinunuliwa na bibi ambayo ni mama yake na yule Zainabu.
Hapana. Aliyenunua Zainabu Mohamed Kalkuya. Sio nani, sio mama.
Wakati mnakutana na mzee Hamis alikuwa anaona?
Kipindi hicho alikuwa haoni vizuri. Alikuwa haoni vizuri.
Kwa mpaka sasa hivi hajafanyikiwa kuwaona aliyewauzia nyumba.
Hawaoni vizuri. Ni uongo. Mimi hata mahakamani waliniuliza, lakini mimi nikawakatalia. Naambia mimi huyu simjui, na huyu mzee ana akili timamu, na huyu mzee amemuuzia Zainabu Mohamed. Hawa hawajui. Na wala mimi hata mimi siwajui, ndio kwa nawaona leo. Akaniuliza, akasema ina maana wewe hii nyumba mzee Hamisi ameuza mara moja mara mbili? Nikamwambia ni mara moja tu, hawezi kuuza mara mbili, atamuuzia nani wakati hii nyumba amemuuzia Zainabu Mohamed.
Wahenga walisema zege hailali. Mtazamaji, kazi yetu ni kuhakikisha tunakata kiu na kutokukuacha njia panda. Azam ndiyo daraja la kukufanya wewe uweze kufahamu kila kona.
Kwa maelezo hayo yananirudisha tena katika nyumba hii na kukuta mvutano baina ya majirani wa bibi huyo na mtoto wa bibi huyo anayedai nyumba hiyo ni ya kwake.
Mama yenu huyo mumheshimu, mtamheshimu nani nyinyi? Kwendeni zenu. Nyinyi mna heshima, nyinyi mnakasumbua kabibi haka. Kanasumbuka mahakamani kila mwaka.
Mtazamaji, hapa nakutana na majirani wa kawaida kabisa wa mtaa huu wa Mloweka, na wengine ni viongozi ambao wanadai walikuwepo wakati familia hiyo inauziwa nyumba hiyo.
Hii nyumba yenyewe chanzo chake, hii nyumba mimi nilikuwa balozi. Nilivyokuwa balozi, huyo Hamisi Asumani Songoro alikiwa na mke wake, mama watoto wake, akitokea Zanzibar, alikuwa askari aliyostaafu. Wakawa wanatafuta nyumba. Katika kutafuta nyumba wakaikuta nyumba hii. Nyumba hii ilikuwa ya TX Ntani. Kipindi hicho mimi ndio balozi wao. Kwa hiyo akaiuza hiyo TX Ntani kumuuzia Hamisi Asumani Songoro, akauza kwa 320,000. 300,000 akachukua ye Hamisi, 20 mimi na wajumbe wangu. Kipindi hicho sisi mabalozi tulikuwa hatuna muhuri. Tulikuwa tunatia tu sahihi kama tukijua kwamba kweli hii nyumba haina ugogoro wowote, tulikuwa tunauza sisi mabalozi. Kwa hiyo katika kukaa yeye yule Hamisi Asumani Songoro na mke wake alivyofariki akabaki kuwa upeke. Hii nyumba walikuwa wanakaa wapangaji, yeye alienda kwa mke wake bondeni Kibulang'oma. Wapangaji walikuwa wamlipi lipi hela, akawa analalamika, mbona wapangaji hawanilipi hela? Ngoja tu hii nyumba niiuze. Sasa wakakutana na mwenyewe Masileni Baptist Mkali yule kijana katika kunywa kwao pombe, wakaambizana kwamba mi nyumba hii nauza kwa sababu haina faida, mpangaji anakaa anipi hela. Kwa hiyo ndio wakapatana mpaka walivyomtafuta wakati huyu Mwanaiba Omary na mtoto wake Zainabu wanatafuta nyumba, walivyopeana. Siku ya mauzo mimi nilikuwa shambani Mwanamonga. Nafika hapa siku ya pili ya tarehe 9 mwezi wa 3 huo, nafika hapa nasikia watu wananiambia, majirani zangu, acha nyumba hii ya Hamisi imeshauzwa, amenunua bibi mmoja hivi na mtoto wake walikuwepo. Baada ya siku mbili nikamuona yeye huyu Zainabu anakuja na mizigo, wanakuja wanaingiza. Nilimuuliza, akasema nyumba hii amenunua bibi, amenunua mama yangu, kwa hiyo sisi ndiye tunahamia hapa. Sawa, karibu majirani zangu. Kwa hiyo ndio tumekaa. Yaani nyumba imenunuliwa 2009 mwezi wa 3 tarehe 8. Zainabu anakuja kumshtaki mama yake 2017. Naona hiyo miaka karibu 10 walikuwa wanakaa wote humu humu, wala hakuondoka huyu Zainabu kusafiri. Kwa huyu sasa hivi ninavyosema, Zainabu haongei na mtu yoyote jirani wa hapa mtaa wa Mloweka huku kutokea juu mpaka kule barabarani, haongei na mtu, kwa sababu sisi wote tunaona huzuni kubwa. Mama mzazi unaenda kumshtaki mahakamani aliyokuzaa, kitu hichi sisi tumeona ni cha uchungu sana. Wakati unamshtaki haki ni ya kwake yeye Mwanaiba Omary.
Kauli zile za kejeli kidogo tumezivumilia kwa kipindi chote hiki cha kesi toka 2017 mpaka leo, kidogo hainiweki mahali pazuri. Na sisi tulikuwa tunaombea Mungu, kama kweli Mungu yupo, huyu apate haki, bibi apate haki yake, watu tutakuwa amani hapa mtaani. Anadhulumiwa. Na ndio maana katika kesi hii ofisi ya serikali ya mtaa iliandika barua kwamba nyumba hiyo ni ya Mwanaiba Omary, asibugudhiwe. Na hii hati ilikuwepo mpaka mahakamani imekwenda, lakini hawajaihoji wala kuwahoji mtendaji wa mtaa wala mwenyekiti wa mtaa, hajaitwa kwenye baraza mpaka kesi inakwisha.
Katika mazingira hayo sasa mtu anajiuliza kama mahakama inatenda haki, kwa nini hawakukonsida ile karatasi iliandikwa na serikali ya mtaa? Tena hata wakati wanarejista hizi nyumba hizi kutoa namba, jina la Mwanaiba Omary.
Hapa nakutana na Zainabu Kaukuya anayedai kuwa nyumba hiyo siyo ya bibi bali ni mali yake halali, na hapa ananieleza namna alivyoinunua nyumba hiyo.
Nilinunua nyumba hii mwezi wa 3 tarehe 8 mwaka 2008 kwa Mzee Hamisi Asumani Songola akiwa mwenyekiti, na alionitafutia ni Mzee Mbena. Mzee Mbena alikuwa anakaa Bomba Mbili, nikamtuma nitafutie kiwanja nikiwa naishi Mfaranyaki na mama. Na huyo mama nimeanza kuishi naye toka mwaka 86 badala ya kuachika na baba. Akaa ametoweka kwake, akaenda kwa Msumbiji. Alivyoenda kwa Msumbiji, mama akaa amenitumia taarifa, na kipindi kile magari yalikuwa yaendi Msumbiji, kwa nitembea kwa mguu. Nilivyopata zile 744,000 za kazi, nilikuwa nafanya kazi Salama. Salama na hisi unaijua. Basi nilipokuja kufikia pale, mimi swala likawa nikalivyopata tu, nikazisindika ile zangu, nikamtafuta nani yule baba alikuwa anafika fika pale nyumbani, nikamwambia naomba nitafutie mzee. Kwanza tulikuwa naishi naye nyumba moja. Baadaye yule baba alikuwa anashona, baadaye yule baba akawa mzee sana, nikamwambia nitafutie, akajiunga na mambo ya udalali, akanitafutia, aliponitafutia ndo nikaa nimepata hapa. Akaja akanionyesha, nikaangalia nikasema sehemu yenyewe lakini ya kuchimba choo hamna. Sasa tukaa tumevutana, akaniambia 1,100,400. Nikavutana vutana naye, nilivutana naye sana kwa muda wa siku mbili. Baadaye akasema basi nipe, wewe si unang'ang'ania kuhusu choo, akaa amenipa. Na yule baba mzee Hamisi Asumani Songola alikuwa askari mstaafu jeshi la wananchi. Akawa ameniuzia. Alivyoniuzia tukawa tumeandikishana, tulivyoandikishana nikatoka nikaenda nyumbani. Sikumwambia kwanza haraka mama. Nimekaa siku ngapi nikamwambia mama, mimi nimenunua nyumba Lisaboni. Utapumzika kubeba mizigo hii? Ananijibu utapumzika kubeba mizigo, na mimi nimeshanunua Lisaboni sehemu za stendi pale. Nikakaa nikaja nikamchukua huyu kijana wangu. Huyu ndo alikuwa mdogo. Nikamleta mpaka nikampa nyumba yake nimenunua mpaka hapa mpaka hapa, lakini sehemu ya kuweka choo hamna. Mungu kama atasaidia, kwa vile bado nafanya kazi, naweza nikaibuka labda nikapata kasenti kidogo, nikatafuta sehemu nyingine nikanunua kiwanja nikajenga pakubwa. Lakini kipindi hiko tufanye nini, nipumzike kwanza. Tena kuishi mimi naamka. Kipindi hiko ndo ni mpango wa kituo cha Mji Mwema hapa. Naamka asubuhi naenda kazini narudi. Ninaporudi saa 9:30 fika hapa naona mambo yanabadilika. Siku hadi siku yanaenda hayaendi vizuri. Mimi sasa nakaje nyema, wao ndio wanakuwa wenye nyumba. Nimekaa hapa, wanatokea watoto wake huko watatu wamekuja kunivamia hapa. Mmoja ananipiga mimi, mmoja anampiga huyu, mmoja anampiga yule kule, mtoto wangu wa kiume. Dadake alikuwa hayupo. Hapa basi ni fujo tu, wote watatu wametuvamia na utahama tu we nyumba hii. Tena basi ili swala likalimfika wapi? Kituoni. Kufika kituoni anasemaje? Anasema unalinga nini bwana? Mbona hata mimi hati ninaye ya nyumba hiyo. Mimi hati ninaye ya nyumba hiyo. Hiyo nyumba ya familia, hiyo nyumba ya mama. Mimi unasema ya mama? Unasema ya mama? Nikamwambia sawa. Polisi akaniambia kwani nyumba kanunua nani? Nikamwambia nyumba nimenunua mimi. Huyu mama nimefanya kumkalisha, akaniambia bwana, kabla hujafa fuatilia molongo wa sheria, wewe utajua jinsi gani hawa utakaa nao au hautakaa nao, lakini watakuja kuvamia usiku wakuue. Kwa hiyo kwa mheshimiwa wa kwanza Ndimbo nikashinda, nikaambiwa nyumba yangu waniachie, wavamizi waondoke. Ikakatwa rufaa ikaenda mahakama kuu. Hivyo fika mahakama kuu na kwenye ikazungumzwa, wakasemaje? Wakasema hawa hawana kithibitisho, walikuwa hawana kithibitisho hata kimoja, wala zile nyaraka za kusema hivi atathibitisha ni hii mheshimiwa hamna. Mheshimiwa jaji akamuuliza, wewe mbona unakuja mahakamani bila kithibitisho?
Maamuzi ya mwisho ya kumtaka Bibi Mwanaiba Omary atoke kwenye nyumba hiyo yaliamuliwa na IJ Ayo, mwenyekiti wa baraza la ardhi Songea.
Mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, kwa maana ya mwaka huu. Na mimi nimefika katika ofisi za ardhi hapa Songea na kumkuta msaidizi wake aliyeniunganisha na mwenyekiti kwa njia ya simu akiwa wilayani Tunduru na kuthibitisha juu ya hukumu hiyo.
Tumesikiliza ushahidi wa huyo aliyedai ambao ni binti. Tumesikiliza tukapokea vielelezo vyake. Tumesikiliza huyo mama mzazi, mashahidi wake na vielelezo vyake, na pia upande wa muuzaji wa hiyo nyumba tumesikiliza pia na yeye. Yeye hakuwa na shahidi, yeye alisimama mwenyewe tu, hakuleta mashahidi. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe Sasa baada ya muuzaji.
huyo muuzaji.
Kwa baada ya hapo sisi kwa mtazamo wetu tayari tulishatoa hiyo hukumu ambayo ni kwa namna tulivyosikiliza sisi huo mgogoro ndio jinsi tulivyohamua hivyo. Ila labda kwa upande wa taarifa kwamba kuna upande wote ambao haukusikilizwa, hizo taarifa sio za kweli.
Kutoka katika mtaa huu wa Mloweka uliopo kata hii ya Lisaboni katikati ya manispaa ya Songea hapa mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo.